The mangrove forest. This is after the destruction due to human activities, including cutting down trees for construction of houses. Our reporter Ali Manzu has reports from Pate Island.
Mangrove trees, like most plants, have contributed to efforts in combating the effects of climate change. They have the ability to absorb more carbon dioxide than any other ordinary trees, thus helping to reduce the heat stored in the oxygen we breathe. Research shows mangrove forests account for 14% of Kenya's coastal carbon. However, deforestation is threatening this. In Mtangawanda village, Pate Island in Lamu County, we met with this group of women who are actualizing the government's call to plant more trees through Jazamiti initiative. They are in a campaign to restore the mangrove trees by restoring an area that was once held up with mangrove forest, but human activities led to deforestation.
Watu walikuwa wakikata mikoko, wakichoma mawe, kutengeneza chokaa na kuuza nchi za ng'ambo.
Tukapendekezwa na hii kazi, tukabidi tukaamua tujivolunteer kwa sababu hatuna malipo. Sisi tu wenyewe tukiangalia mikoko ndo maisha yetu.
For 5 years, Zulfa and about 300 other members of Mtangawanda Women Group have been restoring the state of mangrove forest in Pate Island through the planting of seedlings benefiting the community at the same time. Pushed by the effects of climate change and environmental degradation, the women have been at it for a while, long before the government call.
Tulipanda hiyo mikoko 2018 na kufikia saa hii tuko na takriban mikoko zaidi ya 100,000 ambayo tumeipanda.
Tuna hewa inaitwa carbon credit ambayo ndio inatusaidia kwenye maisha, na la muhimu mikoko tunawaambia wanawake waendelee, kwa sababu ni kuhifadhi mazingira ya kizazi kijacho.
Hali ya mikoko ukilinganisha tulipotoka miaka nyuma mpaka sasa ni kwamba mikoko mingi imekatwa. Na kwa sababu gani imekatwa? Ni kwamba kwa muda jamii ilikuwa ikitumia mikoko, lakini idadi ya population ilikuwa ndogo, so matumizi pia hayakuwa mingi zaidi, na pia mikoko imekuwa inahitajika zaidi. Hizo faida zote ambazo nimetaja za mikoko ni kwamba kila jamii, kila watu wakiendelea kwa wingi, ni kwamba ile pressure inaendelea kuwa kwa mikoko.
Mangrove forests along the coastline provides a very good place for marine life to reproduce, and through the strengthening and maintenance of the forest, the benefit of the species are clear.
Mikoko ndo sababu ya mvua, makazi ya samaki, kaa na wanyama wengine wa baharini, na ambao ndo tunategemea wao katika maisha yetu.
Tunategemea kaa, na kuanzia tulivyoanza hii shughuli ya mikoko, kaa wanapatikana kwa wingi sana.
Pia samaki mazalio yao na mahali pia wanapata chakula ni kule kwenye mikoko. Samaki wanakuja kuzaa kwenye mikoko, wale wadogo wanakaa pale mpaka wakiwa wakubwa ndo wanaenda zile bahari za deep. Na pia hawakaa, kaa nyumba zao ni mikoko. Endapo mikoko haitokuwa, kaa hatutokuwa nao.
In an effort to plant the 15 billion trees in a period of 10 years, these women from Pate Island have developed a long-term strategy where they grow seedlings in a nursery before planting them at the seashore.
Tunafanya kupanda mikoko kwa mara mbili. Kuna ile direct planting, tunachuna mbegu alafu tunaenda kupanda. Pia wakati kama mbegu ziko nyingi. Pia kuna ile tunachuna mbegu kutoka nursery, yani zile seedling kutoka nursery. Tunatengeneza nursery wakati kama sahi hakuna mbegu na tunataka kupanda, kwa hivyo tunachukua nursery tunaenda kupanda nazo.
They have undergone a thorough special training to achieve their goal of planting more mangrove trees.
Tukaleta wanajamii pamoja na pia idara ya Kenya Forest Service na mashirika mengineo, tukaweza kuelimisha jamii mwanzo, kuelezea ni nini umuhimu wa mikoko na tuweza saidiana vipi, tuweza kushirikiana vipi ili tuweze kuboresha hii mikoko na iweze kurudi katika ile hali ilikuwa.
Tulipata mafundisho, mimi nikiwa mmoja wapo, tukapata mafundisho ya kupanda mikoko, na mara ya kwanza tulivyoingia kwenye mikoko tuliokota mbegu 10,000, na katika tulivyokuja kuzifanyia sorting mbegu 500 peke yake ndio zilikuwa machua na zilikuwa tayari kwa kupandwa.
However, it is a quite challenging task.
Sisi tunapanda mikoko, kuna watu wanakata mikoko wakitumia power saw. Hiyo power saw wanaulenga mti mkubwa, na huo mti mkubwa ukianguka kwa force kali inaathiri ile mikoko mingine midogo. Pia kabla aufikie ule mti mkubwa, Atakuwa amekata miti midogo midogo ya kutoa njia ili kufikia huo mti mkubwa.
Through environmental officers from Pate Marine Community Conservancy, they patrol the island to prevent arbitrary cutting down of mangrove trees.
Kuna mambo ya mangrove cutting hii area yetu, kuna mikoko na kwanza ilikuwa uchafuzi ni wengi sana wa hawa porters kukata mikoko, lakini tunazunguka doria na kuweza kwenda kuwatafuta watu. Nafikiri hii maneno pia imekomeka, na hii kazi pia ndio tunafanya mangrove cutting ya tunafanya patrol ya kuzuia hii mangrove cutting ya power saw isifanyike.
And they are not alone. Mangrove restoration experts from coastal communities trained in ecological mangrove restoration are helping in facilitating the management of critical mangrove habitats. Ali Manzu, KTN News, Pate Island, Lamu County.
All right, thank you.